Usihadaike wala usisumbuke, endelea kusubscribe channel yetu ya Al Fatah TV Online kila wakati, pamoja na kuperuzi ukurasa wetu wa Facebook Al Fatah TV Online, dira ya umma.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Al Fatah TV Online. Karibu tena mtazamaji katika kipindi chingine, na leo ikiwa ni siku nyingine. Mtazamaji, mimi ni Rashid Salim Mohamed, lakini kama kawaida niko naye Sheikh Hamis Gharib, na yeye ndiye mkufunzi ambaye tuko naye tukizungumzia vipi tutaipokea Ramadhani. Sheikh, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam warahmatullahi wabarakatuh.
Vipi hali yako?
Nzuri, nashukuru.
Habari za siku mbili tatu?
Kheri tu alhamdulillah. Sijui na nyinyi mnaendeleaje?
Hatujambo, tunaendelea vizuri inshallah.
Asante sana.
Mtazamaji pia nataka kujua leo tunaanzia wapi katika nukta ambayo tumeiacha katika kipindi kilichopita. Karibu sana.
Tayib. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walahu wa ba'd. Tunaendelea na mada yetu ya mapokezi ya mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Naam. Naam.
Tumezungumza katika kipindi kilichopita ya kwamba tunatakiwa tulete toba, tuupokee mwezi wa Ramadhani kwa kuleta toba ya kweli na kujisafisha kutokana na kila aina ya madhambi na kila aina ya uchafu uliopita, ili mja akiingia katika mwezi wa Ramadhani awe ni msafi na apewe nguvu na Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla ya kufanya ibada zake kutokana na ule usafi ambao ameutekeleza.
Naam. Naam.
Tukataja sharti za toba na tukaeleza kwamba Mwenyezi Mungu anapenda sana waja wake watubie, kwa sababu tukatoa kisa kile kama tulivyokieleza.
Naam.
Sasa leo insha Allah Taala tutaendelea na maudhui hii ya kuleta toba kutokana na umuhimu wake.
Naam. Naam. Naam.
Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, inna Allaha Taala yabsutu yadahu billayli liyatuba musii'un nahar, hakika Mwenyezi Mungu anakunjua mikono yake usiku ili atubie mkosa wa mchana.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anakunjua mikono yake usiku ili yule aliyekosea mchana basi arudi kwake, na wala asije akasema mie nimekosea mchana tu, usiku nilete toba. Mwenyezi Mungu wakati wote anakubali toba. Wayabsutu yadahu binnahari liyatuba musii'ul layl, na anakunjua mikono yake mchana ili atubie yule mkosa wa usiku. Kwa hiyo toba ni jambo la msingi sana ambalo wanazuoni wametuhimiza sana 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 tulete toba kabla ya kuingia mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Naam.
Mmoja katika washairi amesema kwamba tub lillahi haqqan thumma aqbili, tubu kwa Mwenyezi Mungu kwa haki kisha muelekee Mola wako. Buaida taubi wadam'i almusali, baada ya kuleta toba muelekee Mola wako huku unabubujikwa na machozi kutokana na yale majuto ya yale makosa uliyoyafanya. Satalqa Allaha tawwaban rahiman, hapo utakutana na Mwenyezi Mungu hali ya kuwa ni mwingi wa kukubali toba yako na mwingi wa kukurehemu. Mujiban liduai walisuali, hali ya kuwa anakubali dua zako na maombi yako unayompelekea. Kwa hiyo useme ya Rabbi anabtu ilaika tawan, ewe Mola wangu nimejiegemeza kwako na nimerudi kwako kwa ajili ya utiifu kabisa. Taqabbal taubati waltuf bihali, kubali toba yangu na uionee huruma hii hali yangu. Hii ndiyo lisanul hali ambayo mwenye kuleta toba anatakiwa awe nayo.
Naam.
Kwa hiyo mja anatakiwa ajitahidi sana kuleta toba. Mmoja katika wanazuoni ametutajia kisa cha toba, namna ambavyo Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla anavyopenda waja wake walete toba na warudi kwake kutokana na yale makosa waliyofanya.
Naam.
Imekuja katika kitabu Madarij as-Salikin cha Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, anasema kwamba annahu raa fi ba'd as-sukak, aliona katika baadhi ya njia, baadhi ya mitaa hivi, babun qad futiha, mlango umefunguliwa.
Naam.
Wa kharaja minhu sabiyun yastaghithu wa yabki, huko ametoka mtoto anaomba msaada, huko analia. Wa ummuhu khalfahu tatruduhu hatta kharaj, na mama yake yuko nyuma yake yule mtoto anamfukuza mpaka akatoka katika ile nyumba. Mtoto huyo anafukuzwa na Na mama yake.
Mama.
Faaghlaqat albaba fi wajhihi, yule mama akafunga mlango kwa hasira, akamwacha yule mtoto. Kwa hiyo fadhahaba as-sabiyu ghaira ba'idin, yule mtoto akaenda si sehemu ya mbali. Thumma waqafa mutafakkiran, kisha mtoto yule akasimama huku anatafakari, niende wapi mimi, nishafukuzwa nyumbani, nimemkosea mamangu. Sasa falam yajid lahu ma'wan, hakupata sehemu ya kwenda kufikia, ghaira albayt alladhi ukhrija minhu, mbali na ile nyumba aliyotolewa, hajapata sehemu nyingine.
Naam. Mm.
Wala man yawihi ghaira walidatihi, wala hakupata mtu ambaye ataweza kumliwaza vizuri na kumpokea kinyume na yule mama yake.
Naam.
Kwa hiyo farajaa maksura alqalbi hazina, mtoto yule akarejea huku amehuzunika moyo wake, moyo wake umevunjika vunjika, hana pa kukamata. Fawajada albaba murtajjan, akaona mlango ule bado umefungwa.
Mm.
Kwa hiyo fatawassadahu, akaona alale pale maskini mtoto yule. Wawadaa khaddahu ala atabati albabi wanam, akaeka shavu lake katika kizingiti cha mlango wao pale, akalala, usingizi ukamchukua. Sasa baada ya hapo, kharajat ummuhu, mama yake akatoka. Sasa alipoona hali ile, yule mama mtu, iltazamathu tuqabbilhu wa tabki, akaanza kumkumbatia mtoto wake huku analia na anasema, ya waladi, ewe mwanangu, aina tadhhabu anni, kwa nini unaondoka? Kwa nini unaondoka unaniacha mimi?
Mm.
Waman yawika siwai, nani ambaye ataweza kukupokea vizuri kama mimi?
Naam.
Alam aqul laka la tukhalifni, sikukwambia mimi usinikhalifu, usinitovukie adabu, sijakwambia hivyo. Wala tahmilni bimasiyatika li ala khilafi ma jabaltuhu alaik, na wala usinifanyie masia ambayo mimi sitaki kufanyiwa na wewe. Kwa hiyo yule mama akampokea yule mtoto, lakini baada ya nini? Baada ya kuonesha unyenyekevu wake na kurudi kwake kwamba kweli anatubia kutokana na yale makosa yake. Sasa hivi kwa mama tu na mtoto wake. Sasa sikwambii Mwenyezi Mungu kwa mja wake ambaye amemuumba, na yeye ana huruma zaidi kwa waja wake kuliko hata mama kwa mtoto wake.
Mja wake. Naam.
Kwa hiyo hapa tunaona kwamba ni wajibu kwa mja kurudi kwa Mola wake na kuonesha hasa kwamba yeye yuko tayari kurudi kwa Mola wake, basi Mwenyezi Mungu atampokea hata ikiwa ni makosa ya aina gani.
Mm.
Mwenyezi Mungu anakubali. Kul liibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah, sema uwaambie waja wangu ambao wamefanya israfu ya madhambi na makosa katika nafsi zao, la taqnatu min rahmatillah, waambieni kwamba msikate tamaa kutokana na rahma za Mwenyezi Mungu.
Rahmatillah.
Inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'an, Mwenyezi Mungu anasamehe makosa yote.
Naam.
Innahu huwal ghafurur rahim, hakika yake yeye Mwenyezi Mungu ni mwingi wa kusamehe na ni mwingi wa kurehemu.
Naam. Asante sana. Na mtazamaji wa Al Fatah TV Online, na taraji tupo pamoja na naamini sasa moyo wako wazidi kujengeka kupitia haya kupitia Al Fatah TV. Na basi mtazamaji, tupate mapumziko, na baada ya mapumziko tutaendelea kunako nukta ambayo tumeiacha.
Usihadaike wala usisumbuke, endelea kusubscribe channel yetu ya Al Fatah TV Online kila wakati, pamoja na kuperuzi ukurasa wetu wa Facebook Al Fatah TV Online, dira ya umma.
Naam, karibu sana mtazamaji wa Al Fatah TV, sehemu yetu ya pili ya kipindi ni baada ya kupata mapumziko lakini tu mtazamaji usikose kupitia channel yetu ya YouTube Al Fatah TV, lakini Facebook, Twitter na Instagram andika Al Fatah TV, utaweza kuyapata mengi kupitia channel yetu, na utapata fursa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ya kukutana na wanazuoni mbalimbali kutoka ukanda huu wa Afrika Mashariki, hususan Zanzibar na Dar es Salaam. Sasa ni fursa tena kwako mtazamaji kuweza kusikia mengi na sehemu yetu hii ya pili. Naam, Sheikh Hamisi.
Naam.
Tumeiona tauba na uzito wake na jambo zuri kabisa. Unajua kuna watu wamefanya madhambi lakini huwa wanaogopa kufanya toba, labda mzigo niliofanya Mwenyezi Mungu hata nisamehe.
Kwa kweli mja hatakiwi aogope wala arudi nyuma, anatakiwa asonge mbele, kwa sababu Mwenyezi Mungu anakunjua mikono yake kwa kila mkoseaji.
Naam. Naam.
Naam.
Kila mkoseaji asisite kurudi kwa Mola wake, asione kwamba yale madhambi aliyoyafanya ni makubwa.
Naam. Naam.
Mwenyezi Mungu anasamehe dhambi zote, hata hiyo dhambi ya shirki aliyosema kwamba haisamehe, inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi, lakini anaisamehe ikiwa mja ataleta toba.
Naam. Naam.
Kwa hiyo ikiwa mja ataleta toba ya kweli na atasema na nafsi yake kuacha yale madhambi yote na akasadikisha hayo katika moyo wake, basi Mwenyezi Mungu atampokea mja huyo na atamfutia makosa yake na atakuwa yuko safi kama vile aliyezaliwa upya.
Naam. Naam.
Hiyo ilikuwa ni nukta ya namna ya mapokezi ya mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Naam.
Nukta nyingine ambayo ni muhimu sana Waislamu kuifahamu ni istisharu alfadli alazim wal ajri alkabir almutarattib ala siyam.
Naam.
Muislamu kuwa ana hisia katika nafsi yake ya kwamba huu mwezi unaokuja ni mwezi ambao una fadhila kubwa na una malipo makubwa mbele ya Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Kwa sababu lianna tajdida niyati amrun muhim, kwa sababu kuitakasa ile nia, kuirenew nia yako ni jambo muhimu sana katika mambo ya ibada. Isiwe kwamba mtu anafunga kimazoea kwamba Ramadhani inakuja kwa kuwa kila mtu anafunga basi na mimi kama sikufunga sijui nitaonekana vipi. Kwa hiyo isiwe kwamba anafunga kwa malengo mengine, bali anafunga kwa sababu ya kutaraji malipo kutoka kwa Mola wake.
Naam.
Kwa hiyo baadhi nnas taawada ala siyam wa lam yastash'ir al-ajra wathawab almutarattib ala siyam. Baadhi ya watu wao wanafunga kimazoea tu, wala hahisi ule ujira wa kufunga katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwani imekuja hadithi katika sahihi mbili, hadithi ya Abi Huraira radhiyallahu anhu kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, man sama ramadhana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, yoyote ataifunga mwezi wa Ramadhani kwa imani iliyomo katika nafsi yake, huku anataraji malipo kutoka kwa Mola wake, basi huyo atasamehewa dhambi zake zote zilizotangulia.
Naam.
Amesema Al-Hafidh Ibn Hajar rahimahullah katika kitabu chake Fathul Bari, amesema almuradu bil iman, makusudio ya kwamba unafunga Ramadhani kwa iman ni al-i'tiqadu bi fardhiyati sawmihi, ni ile kuamini kwamba funga hii ni faradhi, funga hii amenilazimisha mimi Mola wangu aliponambia ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam, enyi mlioamini mmefaradhishiwa hii funga kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama walivyofaradhishiwa waliopita kabla yenu, la'allakum tattaqun, ili mupate kuwa ni wacha Mungu.
Naam. Sio.
Kwa hiyo kufunga kwa iman manake unahisi ile amri ya Mola wako kwamba Mola wangu mimi ameniamrisha jambo hili, kwa hiyo ninatekeleza amri ya Mola wangu.
Mm.
Ndiyo maana ya kwamba man sama Ramadhana imanan wahtisaban. Anatufafanulia Ibn Hajar, anasema ay azima, kwamba kuwa na ile azma ya kwamba an yasumahu ala maana raghbati fi thawabihi, kwamba afunge ya kwamba anataraji, ana hamu kupata zile thawabu zake funga ile, tayyibatan nafsuhu bidhalik, huku nafsi yake imetulia kwa jambo lile, inapenda kufunga. Isiwe anafunga mustathqilun lisiyami, anaona kwamba kuna uzito katika ile funga, anatamani imalize. Ikiingia tu Ramadhani anaona nimebanwa, uhuru wangu umebanwa, sina uhuru. Kwa hiyo isiwe kwamba anafunga hali ya kuwa yuko katika hali hiyo, itakuwa bado hajafunga ihtisaban huyo, na ile fadhila zile za kusamehewa madhambi yaliyotangulia atazikosa kwa sababu ya kukosa imanan wa ihtisaban, kwa kufunga kwa imani na kutaraji malipo.
Naam. Naam.
Kwa hiyo anasema Ibn Hajar kwamba ghairu mustathqilin lisiyami, isiwe kwamba anaona uzito kufunga, wala mustatila liayamihi, wala akawa anaona kwamba zile siku zake ni refu sana, haimalizi tu, mbona tukifunga muda unakuwa hawendi, na kadhalika, saa zote yuko na saa tu.
Mm. Muda wote anaangalia saa yake. Allahu akbar. Mm.
Kwa hiyo isiwe kama hivyo.
Mm.
Muislamu anatakiwa akiwa anapokea mwezi huu wa Ramadhani atengeneze imani yake, aitengeneze imani yake kwamba mimi kwa nini ninafunga?
Naam.
Ninafunga imana, kwamba ninaamini kwamba hii ni amri kutoka kwa Mola wangu, lakini vile vile ninajifananisha na mtume wangu, lakini vile vile ninayafanya haya kwa ajili ya kupata malipo na ujira mkubwa unaopatikana kwa kutekeleza amri za Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Naam. Asante sana mtazamaji wa Al Fatah TV Online, ni matumaini yetu naendelea kustafidi na Kupitia Al Fatah TV Online basi utaingia katika Ramadhani ukiwa umefahamu mengi na mengi ambayo yatakupa faida katika Ramadhani na mengi ambayo yanaweza kuharibu funga yako mtazamaji, au yakakunyima ujira katika Ramadhani, ikawa Ramadhani kwako ni kula na kunywa, lakini hukupata kitu katika Ramadhani. Mwenyezi Mungu atunusuru na hali hizo.
Amin, amin,
Nikushukuru sana, lakini usiache kupitia channel yetu ya YouTube Al Fatah TV Online, utapata mengi sana. Jina langu ni Rashid Salim Mohamed, lakini mkufunzi wetu ni Sheikh Hamis Gharib, ndio tuko naye hapa kwenye kipindi. Sheikh, Allah akulipe kila la kheri na ajalie hii katika mizani ya hasanati zetu inshallah.
amin, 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 amin kwa sote, amin kwa sote.
Tukutane tena mtazamaji katika sehemu ya tatu ya vipindi vyetu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kitegwacho kukitega kwa taka maarifa, bado tunakuthamini na kukujali mtazamaji wetu wa Al Fatah TV Online. Tunakupa wepesi wa kupata habari na matukio, mafunzo ya dini ya Kiislamu na masuala mbalimbali yanayohusu Uislamu. Usihadaike wala usisumbuke, endelea kusubscribe channel yetu ya Al Fatah TV Online kila wakati, pamoja na kuperuzi ukurasa wetu wa Facebook Al Fatah TV Online, Dira ya Umma.
Kisha tumwombe kahari naye aihifadhi, aipe nguvu na ari ili.